Hadithi nyingine nambari 6 ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man kanat indahu madhlimatun akhihi, yule ambaye atakuwa ana sehemu ya haki ya mtu. Mtume akasema min irdhihi, sawa sawa sehemu ya dhulma ambayo alimtendea mwenzake ni katika kumvunjia heshima yake. Jamani, hata kuvunja heshima ya mtu ni dhulma. Pengine labda umemzingishia mtu, pengine labda kaiba kitu cha mtu, umemzingishia mtu kafanya uzinzi, umemzingishia mtu pengine kampiga mtu fulani. Maana yake hii pia kumvunjia heshima yake katika jamii ni moja katika dhulma. Au min shay'in, au akabe mdhulumu kitu chochote kile. Mtume akazungumza akasema falyatahallilhu minhu, ni ajikomboe huyo ambaye aliyemdhulumu, ajikomboe kutoka katika dhulma aliyoitenda, kabla alla yakuna, kabla haijakuwa hiyo dhulma ambayo ameidhulumu, kabla haijakuwa dinaran au dirhaman, kabla haijakuwa dinari au dirham. Mtu ametaja mfano wa pesa, na ni pesa ambazo maana yake zina thamani. Unaweza ukadhulumu kitu kidogo, wewe ukaona ni kidogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sio kidogo. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, maana yake ndivyo ambavyo kitu hicho kinazidi kuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajiepushe na dhulma, aweze kulipa dhulma za watu kabla dhulma hizo hazijakuwa ni kubwa. Na dhulma hizo endapo hato kuwa ni mwenye kuziepuka akiwa duniani, maana yake siku ya kiyama yatachukuliwa sehemu ya matendo yake biqadri madhulmatihi, kutokana kulingana na kiwango cha dhulma yake. Baada ya kuwa yamechukuliwa hayo matendo ambayo yatenda mazuri kwa kiwango cha dhulma yake, basi atakwenda kulipwa yule ambaye aliyemdhulumu. Kwa hiyo unaona madhara ya dhulma, maana yake siku ya kisimamo, yale mazuri unayoyatenda, yale mazuri unayoyafanya, watapewa wale ambao uliowatendea mabaya hayo. Kwa hiyo ni wakati ambao we bado una uhai, unaweza ukawarudia wale ambao uliwadhulumu, uliwafanyia ubaya, hali ya kuwa hawakustahili kufanyiwa ubaya, ili uweze kurejesha na kulipa stahiki zao katika yale ambayo uliowatendea ambayo haukutakiwa kuwatendea. Hadithi namba 7. Hadithi namba 7. Msichoki. Na kwenda taratibu. Tunataja hadithi zote, sehemu ya hadithi ambazo zinazozungumzia dhulma. Na inabidi nikomee hii ili niingie sasa niangalie vigawanyo vya dhulma vimegawanyika sehemu ngapi. Hadithi namba 7 na yenyewe pia inazungumzia madhara ya nini? Ya dhulma. Hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema ataderuna manil muflisu, hivi nyinyi masahaba mnamjua ni nani ambaye aliyefilisika? Wakati wameulizwa swali hili, masahaba wakajibu kwa mujibu wa mitazamo ya akili yao na vile ambavyo walivyokuwa wanatambua katika jamii zao. Akamwambia Mtume, almuflisu fina, aliyefilisika kwa mtazamo wetu tunavyoona, man la dirham lahu wala mataa, ni yule ambaye wala hana uchumi wowote wala hana asset yoyote, pengine labda Endapo litokea tatizo, anaweza akauza kwa ajili ya kutatua tatizo lake. Maana yake ndio mufilisi. Wakati wametoa mtazamo huu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akataka kuwaweka sawa, akazungumza akasema, innal muflisa min ummati, hakika ya yule ambaye aliyefilisika katika umma wangu, man yati yaumal qiyamati, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin, akiwa amesali sana. Alikuwa ni khamsu salawati, kama vile ambavyo na imani wote hapa ni khamsu salawati. Sasa atakuja amesali swala tano, lakini pia wasiyamin, na atakuja amefunga, wazakatin, na atakuja ametoa zaka. Baada ya kuwa amefanya ibada kubwa hizi, wayati waqad shatama hadha, lakini atakuja alikuwa anafanya ibada ya swala, anafanya ibada ya funga, anafanya ibada ya zaka, lakini anakuja hali ya kuwa mazingira yake wakati akifanya ibada hizo, qad shatama hadha, alikuwa amemtukana huyu, wakadhafa hadha, lakini pia alimzingishia huyu, waakala mala hadha, na alikula mali ya huyu katika njia ambazo hazikuwa sahihi, wasafaka dama hadha, lakini pia alimwaga damu ya huyu katika mazingira ambayo hakuwa ni sahihi. Baada ya kuwa mtu ameletwa siku ya kisimamo, maana yake ataanza kuwalipa wale ambao aliowadhulumu. Atakuja tayari pengine labda ana swala, anafunga, ana zaka na mengineyo. Baada ya kuja, kwa sababu tayari kuna watu ambao aliowafanyia dhulma, maana yake tayari atatakiwa sasa kuwalipa katika yale mema ambayo aliyokuwa akiyatenda. Kwa hiyo atapewa huyu ambaye pengine aliyemtusi, atapewa stake yake. Maana yake huko hakuna kulipana, hakuna hela huko. Maana yake kinacholipwa ni matendo. Kama ulifanya matendo mazuri, ulimdhulumu mwenzako, maana yake anachukuliwa matendo yako yale mazuri, anapewa yule ambaye uliyemdhulumu. Endapo sasa itafikia hatua yale mazuri yako ambayo unayo yamekuwa ni machache, bado uliowafanyia ubaya ni wengi, maana yake yatachukuliwa yale madhambi ya hawa ambao uliwafanyia ubaya, kisha utaletewa wewe ambaye uliyedhulumu. Baada ya hapo utachukuliwa na kutupwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huo. Kwa unaona haya ni madhara, lakini pia ni matokeo ya sisi kuweza kujishughulisha, kuweza kufanya maswala mazima ya kudhulumiana stahiki mbalimbali. Lakini ndugu zangu, ni dhulma imegawanyika sehemu kama mbili kuu. Kwanza kuna dhulmu nafsi, kuna mtu kujidhulumu mwenyewe, hilo la kwanza. Lakini pia kuna dhulmul ghairi, kuna mtu kumdhulumu mtu mwingine, aidha labda kuwadhulumu watu wengine. Unaweza ukajidhulumu mwenyewe nafsi yako, lakini pia unaweza ukawadhulumu watu wengine. Unawezaje kujidhulumu wewe, lakini pia unawezaje kuwadhulumu watu wengine? Falinsanu yadhlimu nafsahu, mwanadamu anaweza akaidhulumu nafsi yake. Wayad'u al-umura fi ghairi mawdi'iha, lakini pia akawa anaweka mambo sehemu isiyokuwa stahiki. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba unapozungumza dhulma ni kutoka katika usawa, lakini pia kuyaweka mambo sehemu ambayo isiyokuwa ya kwake. Lakini mitazamo na picha mbalimbali za dhuluma hii ya kudhulumu nafsi yako imegawanyika katika maeneo tofauti. Kwanza kuna dhulma ya kuidhulumu nafsi yako kwa kufanya ushirikina. Yaani katika kudhulumu nafsi yako kuna vigawanyo mbalimbali utakavyovifanya utahesabika kuwa unaidhulumu nafsi yako. Miongoni mwa vigawanyo ambavyo endapo utafanya moja katika hivyo utakuwa umeidhulumu nafsi yako ni swala zima la kufanya ushirikina. Kufanya ushirikina ni katika dhulma miongoni mwa dhulma ambazo ni kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza.
Na dhulma hii maana yake ni tajawuz lilhaddi, ni mtu kuvuka mipaka maa Allahi ta'ala, pamoja na Mwenyezi Mungu mtukufu. Idh amara Allahu subhanahu wa ta'ala al-insana, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mwanadamu bitauhidihi, kumpwekesha yeye Allah. Lakini almushrika, lakini mshirikina, yattakhidhu ma'ahu sharikan fi dhalik, lakini mshirikina yeye anafanya ushirikina wake na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana wasaidizi asiyekuwa yeye Allah. Na hili la kuitakidi hivyo maana yake sawasawa unawapa ubora wale ambao wasiokuwa na ubora. Na ndio maana yake unaangalia Luqmanu alayhi salam wakati akimuhusia mwanae, jambo la kwanza ambalo alimwambia, alizungumza akasema, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah. Inna shirka, hakika ya ushirikina, la dhulmun adhimun, ni dhuluma ambayo iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo dhulma kubwa miongoni mwa dhulma ambazo utazitenda ukawa unaidhulumu nafsi yako ni wewe kufanya ushirikina. Maana yake madhara ya ushirikina yatarudi kwako wewe, mwisho wa siku utapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ushirikina ni moja katika sababu ambazo zinaweza zikapelekea wewe ukawa ni mwenye kudumu katika moto wa Jahannam, na hapo utakuwa umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu umeipeleka nafsi yako sehemu ambapo yenyewe haitaki kwenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innahu man yushriki billah, bila shaka yule ambaye atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwia kwa huyu ambaye anamshirikisha Allah kitendo cha yeye kuingia katika pepo. Wa ma'wahu an-naru, lakini pia makazi yake na mafikio yake yatakuwa ni moto. Wama lidhalimina min ansar, wale ambao wenye kudhulumu, wale ambao wenye kufanya ushirikina, maana yake wamevipa stahiki vile ambavyo visivyostahiki kupewa stahiki. Unakwenda kumshukuru mganga ukiitakidi kwamba mganga kakusaidia pengine kupata mtoto uliyempata. Unakwenda kumshukuru mganga kwa kuitakidi kwamba mganga amekusaidia pengine biashara yako inakwenda vizuri. Maana yake kwa kurejesha shukrani hii kwa asiyestahiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukasirika. Mwisho wake stahiki yako na wewe kwa hicho kitendo ulichokifanya unakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam, tena milele hautotoka katika moto huo. Na hapo utakuwa umeidhulumu nafsi yako kwa kuiingiza na kuipeleka sehemu ambapo nafsi hiyo haikutaka iende, bali istahiki kuingia katika pepo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhulma ya pili ambayo unaweza ukaifanya ikawa ni sehemu ya kudhulumu nafsi yako, dhulmul kufri, ni dhulma ya ukafiri, upingaji. Na nikisema upingaji maana yake inamaanisha kuna upingaji wa aina mbili. Kuna upingaji wa aqida, lakini kuna upingaji wa amali. Yani kwa maana kuna mtu ambaye yeye akida yake au imani yake vile ambavyo anavyoamini inampelekea tumhukumu kwamba huyu imani yake ni ya ukafiri. Lakini pia kuna yule ambaye ana imani sawa, lakini kwa sababu hafanyi vile ambavyo imani imemtuma afanye, tunamhukumu kwamba huyu pia ni kafiri wa kimatendo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-dina, atakayedumisha swala basi ameimarisha dini yake. Waman tarakaha, na atakayeibomoa faqad hadama ad-dina, atakuwa amebomoa dini. Lakini sehemu nyingine akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, utofauti ulio kati yetu na wasio kwa Waislamu ni swala. Waman tarakaha, atakayeiacha swala faqad kafara, atakuwa amefanyaje? Amekufuru. Maana yake nini? Anaitakida na muamini Allah, lakini huyo Allah anayemwamini amemwamrisha tekeleze ibada ya swala. Wakati huo huo amemwamrisha hatekelezi ibada ya swala. Maana yake kwa kitendo cha kutokutekeleza ibada ya swala tunasema huyu Ni mpingaji wa kimatendo. Maana yake anaamini kuwa Mungu ameamrisha swala, lakini wakati huo huo anapinga kutekeleza swala ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha fanyaje, aitekeleze. Kwa hiyo ni sisi kujiangalia sasa katika matendo tunayoyafanya, katika maagizo ya Allah ambayo ametuagiza, yale makubaliano yetu na maagizo ya Allah yapoje? Kama vile ambavyo sasa hivi kuna propaganda za watu kupinga masuala ya ukewenza. Maana yake utakapopinga amri miongoni mwa amri ambazo Mwenyezi Mungu ameziagiza, tafsiri yake wewe ni mpingaji tu kama wapingaji wengine. Na yawezekana kupitia kupinga kwako amri hizi na maagizo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanya wewe ukafikia katika mafikio ambayo ni mabaya. Kwa ndugu zanguni, tuwe ni wazuri, tusije tukafanya upingaji wa kudhulumu nafsi zetu. Lakini sehemu ya tatu katika mambo ambayo endapo utafanya utahesabika kuwa umeidhulumu nafsi yako, tunasema ni dhulumu nifaqi, ni kufanya dhulma ya unafiki. Maana yake nini? Unawaonesha watu uhalisia fulani, lakini nje ya uhalisia unauonesha unakuwa una mwingine kabisa. Pengine unajionesha kuwa pengine ni mcha Mungu kwa kuvaa mavazi mazuri na vinginevyo, lakini nje ya hayo mavazi ambayo unayaonesha na ibada ambazo unazozifanya, una mengi makubwa na mazito ambayo unayoyatenda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea na kuyakataza. Hili litakuwa ni sababu ya kuhesabika wewe ni miongoni mwa watu ambao wameidhulumu nafsi inayowahusu wao wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza katika kuonesha maswala haya ya kuwa mtu ambaye aliyedhulumu nafsi yake kwa kufanya unafiki anakuwa ameidhulumu nafsi yake. Allah anazungumza anasema, ulaika wala in sa'altahum, endapo utawauliza wao, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Ukiwauliza wao kuhusu yale ambao walikuwa wakiyasema kunako imani, watakwambia sisi kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tu tunazungumza tu mazungumzo ya kawaida, lakini pia tukicheza michezo mbalimbali. Qul, waambie Muhammad, abillahi wa ayatihi kuntum tastahziuna, kwani ni kuhusu Mwenyezi Mungu na aya zake mlikuwa mkizifanyia kejeli. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, wala msitake udhuru, tayari mmekwisha kukufuru baada ya kuwa tayari mlikuwa mna imani. Maana yake nini? Mtu anaweza akaonesha na imani, lakini yale aliyoyatenda kwa sababu yana unafiki ndani yake yakamfanya akatoka katika akida ambayo ni sahihi. Moja katika kufanyia sherehe za Mwenyezi Mungu ni pale ambapo litakuja jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaliamrisha kaliagiza, halafu wewe sasa ukasema hili hapana. Allah asema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haiendani, si sawa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pale ambapo Mwenyezi Mungu anakuwa amezungumzia jambo, basi wao wakawa na machaguzi katika yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wamekwisha kuyazungumzia yawe hivi. Maana yake mtume kashasema jambo liwe hivi, Allah amesema jambo liwe hivi, hautakii kuingiza fikra zako, hautakii kusema lolote, kwa sababu tayari endapo utasema utakuwa ni katika wenye kukufuru baada ya kuwa umepata imani. Kwa ndugu zanguni, haya niliyoyataja matatu haya tutosheke nayo, lakini pia tujue kwamba endapo tutafanya moja katika haya, basi tutahesabika ni katika watu ambao tumedhulumu nafsi zetu. Nikomee hapa kwa sababu ya muda. Kuna shekhe pia anataka kuja kusema ili na yeye apate fursa ya kuzungumza na nyinyi. Kwa haya machache niseme mnisamee pale ambapo nitakuwa nimekosea, wala afwa minkum. Tukipata fursa inshallah siku nyingine tutakuja kuelezana zaidi kuhusu masuala haya, lakini pia tutaona dhulma ya kumdhulumu mtu mwingine imegawanyika katika makundi mangapi, kwa sababu kuna dhulma ya kumdhulumu pia mtu mwingine Kuna dhulma kama hivyo, kuidhulumu nafsi yako kama tulivyoona mambo mengi tuliyoyataja hapa. Kwa hiyo tosheke na haya ambayo nimeyazungumza. Kwa haya niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.